Sanamu ambayo jamii ya Wahindi ilikusudia iashirie amani na utangamano kwa jamii zinazoishi katika mji huu unaopakana na ziwa, lakini badala yake imeibua ukinzani. Ukinzani ambao umelazimisha polisi kukaa ange na hata kutumia vitoza machozi kudumisha usalama siku za Alhamisi na Ijumaa. Na kauli mbiu ya wakazi hapa Kisumu kuhusu sanamu hii,
Jaramogi Oginga Odinga, Tom Mboya, and our Baba historical. That is good. But here we don't know who belongs there.
Kama ni kitu ya wazi, mbona ililetwa usiku na imefungwa mpaka sasa hatujui nini? Tunataka ifunguliwe tuone ni nini, ndio tuseme kama tunatoa.
No, no, that is all false. That is all propaganda. You'll be most welcome to see it. It will be very open. You are most welcome, the whole public. We are not devil worshippers.
Na matamshi yake Bilahi Singh yalipoangukia sikio la kufa, iliwabidi Jumamosi na mapema kumwalika aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga akiandamana na mwenyekiti wa Sikh hapa Kisumu, Sri Guru Sabha Sharjet Hayer, pengine kutumia ushawishi wake kuleta uwiano. Umati ukikosa utulivu, ukiwa na wingi wa hamasa ya kumsikiza kiongozi wa CORD, na mara tu alipotamka, umati haukumpokea kwa heba na tuvu. Odinga akikosa kufanikisha matarajio ya wajenzi wa sanamu hii, kuhamasisha kuwa sanamu yenyewe haina athari mbaya.
Adwa ni mondo oling. Adwa ni mondo oling. Maeri gin ji ariyo man malo kucha.
Na mnukuu, nyamazeni, nyamazeni. Sanamu hii inaashiria watu wawili walioko mbinguni. Mwisho wa nukuu. Umati ulionekana kutulia tu alipodokeza kuwa sanamu hii itabomolewa na mahali pake kujengwa chemichemi ya maji. Akionekana kumshawishi Sri Guru Sabha kuwa wakazi wamekataa, kwani wengi wape, usipowapa watajichukulia wenyewe.
Hatutaki Raila hata Kisumu hapa.
Lakini hatimaye sanamu hiyo imebomolewa. Daisy Opar, Citizen Nipashe.